Ukiwauliza wanamichezo wengi sasa hivi nini ambacho kinaendelea, basi watakujibu ni Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo kwa Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports Club, lakini pia Young Africans Sports Club, na kombe la shirikisho Afrika tunawakilishwa na Azam FC pamoja na Kipanga Football Club kutoka kule Unguja, Zanzibar. Katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika raundi ya kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans Sports Club walimkaribisha Al Hilal kutoka kule Sudani. Alionekana shabiki wa Simba Sports Club anaitwa Idd Boli akipiga saluti pale ambapo Mohamed Abdurrahmani wa Al Hilal aliporejesha goli kwa Yanga kutoka upande wa Al Hilal. Yalionekana kusaluti sana, kufurahia kile ambacho kimetokea. Watu wakajiuliza mengi, kwa nini yeye ni shabiki wa Simba asionyeshe uzalendo kushabikia Young Africans Sports Club, akaamua kuwashabikia wapinzani Al Hilal. Niko naye leo hapa maeneo ya Karume aweze kutuambia ili kuwaje, lakini pia kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inaonekana kwamba inavyosemekana kwamba bwana Idd Boli amepata mwaliko wa kwenda katika mchezo wa mkondo wa pili Yanga anapokwenda kucheza na Al Hilal kule Sudani, lakini na Simba nao watakuwa na kibarua hapa cha mkondo wa pili kucheza na Premier de Agosto. Vipi atakwenda na hizi taarifa zina ukweli? Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, uko vizuri?
Nipo vizuri.
Mbona leo umenuna wakati kwa Mkapa ulikuwa unacheka na unafurahia na misaluti unawapigia Al Hilal eh?
Nipo vizuri, nipo vizuri. Na furaha tele. Nimezipata taarifa leo mtandaoni. Nilipoamka asubuhi nimekutana na taarifa ambazo nimepata mwaliko kwenda kushuhudia gemu ya Al Hilal dhidi ya Yanga Sudani. Kwa hiyo nimezipata lakini bado hazijanifikia official kwangu mimi kwa
Yaani wewe umesikia kwa watu wakisema au umeona nawe mitandaoni?
mtandaoni mimi nimeiona na pia watu wamenipigia simu. Kwa hiyo ina maana mimi binafsi sikupata taarifa kutoka kwa viongozi wangu wa Simba ambao waliopewa kazi ya kunitafuta mimi.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye amepewa kazi ya kukutafuta wewe, lakini wewe hujapata taarifa kutoka kwenye mitandao ya kijamii ya Al Hilal wala nini, kwa sababu inavyosemekana ni rais wa Al Hilal ndo ambaye amekupa mwaliko, kapenda kile ambacho wewe umekifanya.
Yaani taarifa zilivyotoka kuwa rais wa Al Hilal amemwagiza Barbara Gonzalez aweze kunitafuta kwa Simba Sports, aweze kunitafuta mimi ili aweze kupewa hizo tiketi ambayo mimi nilioalikwa.
Mtendaji mkuu wa Simba.
Kwa hiyo bado sijapata taarifa yoyote official, lakini nazipata tu taarifa hizi kupitia mtandao.
Wewe taarifa hizo umezisikia kutoka kwa nani?
Nimepata taarifa hizi kupitia mitandao kama Maulidi Kitenge ameziposti, Yusuf Mkule umeona ameziposti, waandishi wa habari wengi wengi tu wameziposti katika mtandao. Kwa hiyo mimi nimezipata kwa kupitia mitandao.
Na nani ambaye alisema kwamba labda mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez ndo ambaye kapewa hiyo kazi ya kukutafuta wewe?
Rais mwenyewe ukishuka chini pale maelezo yake utamuona alichokizungumza. Rais wa Al Hilal.
Yaani kwamba hapo inasemekana haina uhakika kama Barbara mwenyewe ameshazipata hizo taarifa au vipi?
Ndio maana nikasema mpaka sasa hivi bado sijapata uhakika kwamba safari imo ama hamna.
Umeweza kumsikia hapo Idd Boli anasema mpaka sasa hivi hajapata taarifa ambayo iko rasmi. Lakini sisi tunaona kupitia mitandao ya kijamii kila mmoja anazungumza lake. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kwa mfano sasa Idi, ikiwa kama ni kweli sasa wewe Al Hilal wanataka uende kule, utakwenda na siku hiyo Simba chama lako atakuwa na kibarua huko na Premier de Agosto katika mchezo wa mkondo wa pili.
Kwangu mimi nafasi hii ambayo nilioipata ni nafasi kubwa sana, na sio kwangu mimi, ni nafasi ya nchi nzima kuwahi kutokea. Kwa hiyo kwangu mimi haitonizuia kutokwenda, lazima niende kama ni kweli mwaliko huo nimeupata, kwa sababu hii ni nafasi ni kubwa ambayo kuwahi kutokea. Toka kwanza kushabikia mpira sikuwahi kuona mwaliko mkubwa ambao uliotokea kutoka nchi baina ya nchi na nchi kwenda kumpa mwaliko mshabiki. Sijawahi kuona. Kwa hiyo ina maana kwangu mimi kweli naipenda Simba na ni klabu yangu ambayo ina mapenzi ya kweli nayo, lakini bado nitastili kubaki katika nini mwaliko.
Yaani kwa sio utaisaliti Simba, utaenda kuangalia yani Yanga akicheza na nani?
Sintoisaliti.
Na Al Hilal.
Sitoisaliti, lakini sintoisaliti, lakini nasimamia mwaliko kwa sababu ameniheshimu rais. Kama ameniheshimu lazima nionyeshe na mimi heshima yake. Kwa hiyo Simba itabaki kuwa Simba, lakini mwisho wa siku naenda kwenye mwaliko. Umeona bwana, naenda nimeitwa kwenye mwaliko, kwa hiyo naenda kusikiliza mwaliko na naenda kuiona. Unajua kutembea nako pia unaweza unajifunza mengi. Umeona unapopata nafasi hii, sio mimi tu, hata wewe mwenyewe ungepata nafasi ya kuweza kutembea nchi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, usingeweza kufikiria kama kuna Simba inacheza. Ungeweza Fuata mwaliko wako. Kwa hiyo mimi nafuata mwaliko kwa sababu unapotembea kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine unajifunza kitu. Kwa hiyo unaenda kujifunza pia.
Tulizungumza na mashabiki mbalimbali ambao walijitokeza siku ile katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia Yanga akicheza na Al Hilal, na wengine hata walikuwa wapinzani, lakini walisema kwa siku ile walikuwa wanashabikia Yanga kwa sababu ni swala la kinchi. Wewe kwa nini uliamua kuisaliti Yanga ukasema kwamba hapana, mimi huu ni mpinzani wangu na lazima leo nitaendelea kuwa mpinzani wake tu, nimshabikia Al Hilal?
Sababu ni moja tu. Sababu ni moja kwamba kipindi Simba ilipokuwa anacheza na AFC Vita chini ya kocha Ibenge, walikuwa Yanga wao wanajitokeza kuwapokea AFC Vita kwa chini ya Ibenge. Na hata alipohama Ibenge kutoka pale kwenda Morocco kwenda pale pia nako mashabiki wa Yanga walikuwa wanajitokeza uwanja wa ndege kuweza kumpokea Ibenge. Sasa leo hii wamecheza na mtu ambaye walikuwa wanampokea. Mimi ilikuwepo sikuweza kuwa na mapenzi na Yanga kwa sababu katika silaha kubwa Yanga alikuwa wanampa Ibenge kuweza kumkabili Simba. Kwa hiyo leo hii nikisema niipe support Yanga kwa sababu ni nchi ya Tanzania, ningekuwa najisikia vibaya kwa sababu wao hawakuwa na uzalendo na timu yetu. Kama angekuwa na uzalendo na timu yetu, wangetuunga sisi mkono na kuweza kumkataa Ibenge akija. Lakini wao wenyewe walikuwa wanaonyesha ile hali ya kuweza kumpa Ibenge support kubwa anapocheza na Simba, na ndio maana mimi sikuweza kuizuia hisia zangu kuweza kupata goli. Niliweza kushabikia goli lile kwa nguvu kwa sababu niliamini ni sehemu ya furaha ambayo Ibenge amenitendea.
Wewe ulifurahia Ibenge au kufurahia uwezo wa wachezaji wa Al Hilal?
Hapana, mimi nilifurahia kipengele hicho kwa sababu yeye wao walikuwa wanampokea alipokuwa anakuja Tanzania. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa namsupport yeye kwa sababu wao walikuwa wanafanya kitu kama hicho. Wamekosa uzalendo katika nchi yetu. Ilikuwa anacheza Simba, baada ya kucheza Simba wao wenyewe walikuwa wanashindwa kupata uzalendo kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi sikuweza kabisa.
Wewe umelipa kisasi.
Yaani hapa nimeridhika na nimefurahi kabisa.
Nasikia Idd Boli anasema kwamba yeye amefurahi na kitu kikubwa ambacho amekifanya, kama vile ambavyo mwenyewe ameweza kueleza hapa kwamba anahisi ama alikuwa anaona kwenye mitandao ya kijamii mashabiki wa Yanga, ambapo Ibenge alikuwa akija na timu alizokuwa anafundisha kwa kipindi hicho kucheza na Simba, basi walikuwa wanakwenda kumpokea. Kwa hiyo na yeye akaamua kufanya vivyo hivyo basi kushangilia Al Hilal, na walifurahi. Ulifurahi kweli eh?
Sana sana kutoka moyoni na mpaka sasa hivi bado nipo na furaha.
Kutoka moyoni. Yaani bado una furaha yako ile.
Bado na furaha.
Na chama lako ulivyoona linacheza kule na Di Agosto 3-1.
Nimepata matokeo mazuri, nashukuru Mungu na wasubiri hapa. Na tunasubiri mechi ya hapa tuweze kufuzu. Sisi tunahakikisha tayari tushafuzu, lakini wao kule ndio tuone itakuwaje.
Wanasema bado wanayo nafasi ya kufanya vizuri.
Sijajua kama wana nafasi ama hawana nafasi, lakini kwangu mimi ninavyoamini mechi ishaisha.
Kwa nini unaamini mechi ishaisha?
Kutokana na jinsi ambavyo Al Hilal walivyokuwa wanacheza siku ile, walikuwa wanacheza kama wao ni wenyeji na sio wageni. Walilitawala lile dimba la wa mchezo na sio wageni. Yanga walikuwa wanaonekana kabisa hawana chochote cha kuweza kukipata kwa Al Hilal. Kwa hiyo ndio maana mimi naapa asilimia kubwa Al Hilal alikuwa wanaweza akapita katika michuano hii na siwapi nafasi Yanga.
Yaani wewe bado unaendelea kumsilibia Yanga.
Bado kwa yani nisiwe mnafiki, bado kwa hichi ambacho bado.
Lakini uliona goli la Mayele.
Nimeona goli la Mayele lakini si limekuja limezimwa na goli la nani?
Ila ilikuwa goli gani? Ilikuwa namna gani ile goli la Mayele?
Kawaida.
Ndio kuniambia la Mohamed ilikuwa kali kushinda la Mayele.
Sana sana. Mtu kaburuzika pale. Oh, ni mtu amelamba nyasi pale. Lilikuwa goli zuri. Kwa hiyo hivyo
Kwa hiyo unaamini kwamba Yanga safari yao itakwenda kuishia tu pale, lakini nyinyi Simba mtaendelea.
wewe mwenyewe unaona, yani wewe mwenyewe unaona jinsi.
Mimi ninachoamini kwamba chochote kinaweza kutokea.
Yani
Saa hizi watu wanajipanga wakafanya vizuri huko.
hayo ni matokeo yako wewe, lakini wao pia wana matokeo yao na mimi matokeo yangu ndo hayo. Kwa hiyo ina maana mimi ninachokiamini mimi ndo hicho, safari ya Yanga imeishia pale. Kwa sababu wanaenda away. Kumbuke wanatoka kwenda away, sio kuja tena kwa Mkapa. Kwa hiyo kule wao wenyewe wana figisu zao, wana mbinu zao za kuweza kutumia katika pichi yao. Wao wameshindwa kutumia pichi vizuri kwenye dimba la Benjamin. Kwa hiyo ina maana wamepata matokeo ya 1-1. Kwa hiyo bado Al Hilal wametoka na kitu. Kwa hiyo kwenda kule kupindua meza yanawezekana, lakini kwangu mimi siamini.
Hujawahi kupata mwaliko wa namna kama hii ambavyo inasemekana. Haijawa rasmi unajua. Hii maana tunasema kwamba inasemekana.
Ndio.
Endapo itakuwa ni kweli ukienda kule, kikubwa zaidi ambacho tutamani kukiona wewe kwenye mchezo wa Yanga na Al Hilal wa mkondo wa pili ni kipi?
Mimi ni mtu wa mpira.
Kikubwa anachoweza kukwenda kukiona kule, nende nikaangalie mpira kwa nafasi ambayo nilioipata. Kwa hiyo ina maana kama itatokea kweli nini na hii imetokea, fursa hii imetokea, basi mimi inabidi nende nikaangalie mpira, kwa sababu unapotoka kwenda kule, kama nilivyozungumza mwanzo, unakuwa unajifunza vitu vingi. Mimi ni shabiki wa Simba na mapenzi ya Simba, lakini unapotoka sehemu kwenda sehemu kwa ajili ya klabu, unaenda kujifunza, unaenda kuonana na mashabiki wengine ambao wanavyoshangilia, wanavyopenda timu zao. Kwa hiyo vile kujifunza na mimi kuendelea kuipenda klabu yangu.
Lakini imani yako juu ya klabu yako, unaamini kwamba mnakwenda mpaka wapi, kufika hatua gani?
Mwaka huu tutafika mbali, inshallah, tuombe Mungu.
Nafasi gani?
Tutafika mbali, siwezi kutabiri, lakini naiona Simba ya kufika mbali.
Hapa kwenye kuiona ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti mpaka unasema kwa mtani kule Yanga kwake hakuna, lakini kwa Simba huku kipo, na imani yako inasema kutokana na hicho kitu ambacho mko nacho basi Simba itafika mbali kwa kipindi hiki?
Ukubwa, timu yangu imekuwa kubwa sana kwenye klabu bingwa. Tuna struggle sana matokeo kwenye ligi, lakini kwenye swala la klabu bingwa, Simba inaposimama katika klabu bingwa inabaki kuwa Simba. Kwa hiyo naamini Simba kwenye klabu bingwa imejiwekea mizizi mikubwa, na hata sio hapa tu, klabu nyingi sana Afrika wanajua Simba ni aina gani inapokuwa katika klabu bingwa. Kwa hiyo ndio maana nakuwa na imani katika kufika mbali, na unaona kabisa Simba ambavyo inavyocheza sasa hivi, inacheza mpira ambao wa kuvutia kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo naamini timu yangu inafika mbali.
Labda lolote sasa la kuweza kuwaambia sasa wana Yanga kwamba wewe yani ndio umeshasimamia msimamo wako kwamba ulishabikia kweli Al Hilal, na kama kweli imetokea huo mwaliko utakwenda zako kule na utaacha kuangalia chama lako, utakwenda kuangalia Yanga akicheza na Al Hilal tena.
Mimi kama nilivyozungumza kuwa kwenda, kama nitapata mwaliko kweli official nitaenda. Umeona, na mashabiki wa Yanga mimi kwa hichi wanisamee, kwa sababu kama nitakuwa nimewakosea wanisamee, lakini mimi nasimamia msimamo wangu, kwa sababu wao wameshindwa kusimamia misimamo ya nchi, wanasimamia misimamo yao. Kwa hiyo hata mimi pia mwenyewe nasimamia misimamo yangu, siwezi kusimamia misimamo ya nchi, kwa sababu wao wamekosa uzalendo na Simba, basi na mimi sina uzalendo na wao. Kwa hiyo hicho tu mimi ndo nachoweza kuwaambia.
Na wana Simba wenzako, maana hautakuwepo pengine.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe. Najua timu sasa hivi timu ipo vizuri, mashabiki wana furaha sana. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu tufike mbali.
Sawa, umemsikia Idd Boli hapo anakuambia kwamba waendelee kumuomba Mungu wana Simba waweze kufika mbali, lakini msimamo wake bado uko pale pale. Endapo atafanikiwa kwenda kule Sudani kwenda kuangalia mchezo wa mkondo wa pili ligi ya mabingwa Afrika kati ya Al Hilal dhidi ya Young Africans Sports Club, basi atakwenda na atakwenda kushangilia. Bwana wewe, Al Hilal wakipinduliwa meza itakuwaje?
Matokeo.
Mara upate tiketi ya kurudi huko.
Amesema hivi anakata tiketi ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo ina maana anamaliza kila kitu.
Lolote inaweza kutokea lakini.
Na wewe rais yule. So mtu tu yani shabiki, rais ameituma. Yaani ingekuwepo shabiki kweli, lakini rais ndo ametuma. Kwa hiyo hawezi kufanya vitu vya kiuni kama hichi.
Sawa, namuona dada naye katinga uzi wake wa Simba. Sogea kwa hapa tuweze kuongea. Naona shangwe limekuwa ni kubwa sana kwako. Unaonyesha kuna kitu gani ambacho unakifanya cha tofauti mpaka hapa watu wanakukubali sana?
Yaani unyewe ni dangu, mimi ni mtu wa watu na napenda watu. Kwa hivyo ninavyowapenda nao wananipenda. Yaani niko peace hivyo yani.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam, wewe unajishughulisha na nini hapa Karume?
Mimi nauza viatu vya mtumba. Biashara yangu kubwa ni viatu.
Hebu niambie na uzi wako wa Simba, afu wana Simba yani nyewe yani mmekataa kabisa, mna support Idd Boli bwana kaenda pale kwa Mkapa kakaa, wana Yanga wamejazana, yeye hajawa na wasiwasi yani. Ni saluti kwa Al Hilal.
Kweli Idi namsupport na tunaisupport Simba yetu. Ukweli Simba tunaipenda na chama letu. Kwa sababu wanafanya vizuri. Pamoja Yanga walikashia tamaa asilimia kubwa sana kwamba wao si hatuwezi nini, si unajua dadangu. Mambo ya mpira hivi na hivi, maneno mengi, lakini mwisho wa siku Simba ameweza kuionyesha uwezo ambao sio wenyewe tunafanya nini? Tunafurahia. Kila ambacho walikuwa wakiongea upande wa pili si kilichotokea. Ina maana Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo Simba tabaki kuwa Simba miaka 100. Na Idi tunamsupport kwa sababu tuko naye, ni mfanyabiashara mwenzetu kundani. Tuko naye na kila alichokionyesha juzi sio wenyewe tumefurahi.
Yaani nyewe wewe Mariam kilichokufurahisha kitu gani? Ile saluti au lile goli?
Hapana, lile goli si ndio limetufurahisha. Yaani kwamba sisi tayari kwamba sisi wa kimataifa na sio Yanga wa kimataifa. Yaani Simba ndio wa kimataifa.
Kwa nini Yanga sio kimataifa na kati lote inawezekana?
Haiwezekani. Na hata iweze kuwezekana. Yaani tayari ndio ushakwisha habari yao.
Kwa nini unasema kwamba jambo lishakwisha kati bado?
Hapana dada yangu, niamini ninachokuambia, mimi ndo Mariam. Yaani Yanga hakuna tena hapo. Yaani Simba itabaki kuwa Simba.
Ushaelewa? Yaani kwa Mkapa, yani Mkapa ndio anaitendea haki Simba Sports.
Mariam, nipe tofauti kubwa sasa hivi ya ukiangalia kikosi cha Yanga na Simba.
Yaani
Nipe tofauti kubwa mpaka wewe unaliaminia sana chama lako la Simba. Utofauti wa kikosi ukiangalia Yanga kule na huku kwenu.
kikosi ni kizuri na benchi muda wote yani inatoka. Yaani hakuna anayekaa benchi pale mpaka dakika hii. Yaani muda wote ina maana kwamba tayari Simba ni iko vizuri. Pamoja ndio wanasema kwamba hata Yanga wana wachezaji wazuri lakini bado hajawazidi nani?
Lakini unaamini kwamba Yanga nao wana wachezaji wazuri?
Yaani wachezaji wazuri wanao.
Kama nani?
Mayele pia ni mchezaji mzuri. Ila yani tunamkubali lakini haizidi Yanga.
Na goli lake bonge moja ya goli alifunga siku ile.
Yaani haizidi Simba. Yaani ni mchezaji mzuri lakini hazidi wapi? Simba. Yaani Simba bado wako juu. Yaani ni mchezaji tu mzuri lakini Chama hamzidi.
Na ukija kule kwenu
Wala Okwi hamzidi.
wana kuniambia kwamba Yanga nzima Mayele peke yake ndio uko vizuri?
Mayele tu na yuko mbali anatoka pale.
Haiwezekani.
Mo sio mtu.
Haujamuona. Yuko anaenda wapi?
Ndugu yangu utaona tu.
Wana Simba mnamtaka Mayele tena?
Nisikize kwa sababu tumhitaji Mayele. Lakini ipo siku tutakuja kuona mwenyewe dada.
Nini Mariam kinakuaminisha mpaka unasema kwamba Mayele ang'oke pale? Wenyewe wanasema kwamba hakopeshwi wala hauzwi.
Sikiliza dada nikwambie. Yaani Mayele mwenyewe pale alipo anaichezea Yanga lakini anaitamani Simba muda wote.
Kwa nini?
Yaani ngoja nikwambie, umesikia dadangu? Yaani anacheza Yanga lakini anaitamani Simba muda wote. Umeelewa vizuri dadangu eh? Kwa sababu anajua furaha ya Simba ni nini. Na matokeo ya Simba ni nini.
Sawa. Sawa, wacha tuone namna gani mambo yatakavyokuwa. Wana wafanyabiashara hapa ambao walikuwa wanamsupport pia. Idi, bado hujaniambia unafanya biashara gani hapa? Dada Mariam kaniambia anauza viatu. Wewe unafanya biashara gani?
Mimi bwana, biashara yangu ambayo naotambulika nao ni nauza nguo za kike. Mwana nguo hizi za mtumba za kike ndio biashara ambayo inaniweka hapa.
Wewe wafanyabiashara wenzako wanakusupport.
Yaani mwenyewe ndo ananiveshaga Idi.
Wamejisikia furaha sana.
Kumbe
Idi yani mimi navaa, ukiona nguo nimevaa Idi. Tunaomba klabu ya Simba Babla pindi atapofikia hatua amepokea amekamilisha kila kitu cha Idi. Basi tulikuwa tunaomba watu wa Karume, yani chama la Simba la Karume. Tulikuwa tunaomba tumsupport Idi pamoja na Babla akiwemo mpaka airport aweze kuondoka safari yake vizuri, na tukirudi tumpokee ndugu yetu, turudi naye Karume, maisha yaendelee.
passport unayo? Passport unayo?
Passport sina, sema swali passport inapowezekana kushughulikia ni jambo dogo sana. Yani passport ni siku moja tu, kinapo kama unakuwa una hela hakuna kinachoshindikana.
Wanayanga msiwe na wasiwasi wala nini, Idi mwenyewe passport wala hana.
Hapana, inapatikana. Inapatikana.
Bora baki.
Bora abaki. Yeah, bora abaki.
Nini abaki?
Ni mapenzi kwa sababu kama atabaki kidogo itakopo hata morali ndugu yangu tunapofanya kazi. Ananiumiza sana.
Wewe ni Yanga eh?
Mimi ni Yanga. Siwezi kusema utopolo, mimi ni Yanga. Na huyu ni blaza. Kwa hiyo mimi na huyu ni timu viwili tofauti. Yeye anaipenda Simba ila mimi upande wa Simba kusema za ukweli kidogo hujanibariki.
Kwa nini hujakubariki?
Ni mapenzi dadangu. Mimi na mapenzi na Yanga. Mimi naamini tunapokwenda kule hata huo mpira tutaucheza wenyewe watashangaa. Na ndugu yangu Jeje
Kwanza msogea kwa hapa kwanza. Maana naona kama unashawishi shawishi hivi. Yaani wewe bwana Idi akipapo anakunyima raha.
kitu kinachonipa kwanza faraja katika klabu yangu ya Yanga, hata matokeo tuliyopata si matokeo tulikuwa tumeyapanga. Kwa sababu mpira Yanga tumecheza mpira mzuri, usimuona hata mwenyewe.
Kumbe.
Yani
Wewe unatamani na wewe upate tiketi muambatane na kaka yako. Basi uambie wewe kaka yangu twende wote au?
kusema niondoke na blaza? Mimi nitalinda tu ofisi.
Ataenda kupa shida.
Shida tunaipata kuanzia hapa kwa sababu mechi yote Yanga inapokuwa inacheza hata kama tunashinda magoli mengi lakini anatuambia timu yetu bado ipo chini ya kiwango. Lakini mimi naamini timu yetu tumesajili sajili mkubwa tena zeni timu hii tumejipanga, yani tunaenda kule kupindua meza na sio meza, yani kule tunaenda kutoa kila kitu ambacho wao wanachokiona. Kule tunaweza tukashinda hata goli 4.
Imani yako ni kwamba mnaenda kushinda magoli 4.
Yeye kwa sababu Mayele ana magoli 3. Ukija kuangalia Ki Azizi, sidhani kama sitakuwaje siku hiyo. Feisal nahisi kama jinsi nilivyompigaga Simba kipindi kile, goli la mbali. Hata kule basi na hata yule jamaa anawezekana akashinda hata magoli 3.
Fei peke yake.
Fei peke yake. Mimi na imani na Yanga.
Kwa hiyo ukijumlisha matatu ya Mayele Fei kwa 9 mnaenda kupata kule.
9. Simekwambia 9 dada. Kule naenda kupata.
Sawa bwana, niwatakie kila la heri.
Na sisi nakutakia kazi njema.
Tiketi yake mwisho Kigoma huyo.
Lolote linawezekana na imani kubwa sana kwa Watanzania sasa hivi wakikaa maombi yao wanaelekeza Simba Sports Club, Young Africans Sports Club, Azam FC pamoja na Kipanga Football Club inatuwakilisha kutoka Unguja, Zanzibar. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kaida yetu Mpenja TV, popote ambapo unatuona tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na ofisi za TTC. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Boni. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari